Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu wa barik wasallam.
Ndugu yangu mtazamaji wa Jamaatul Khairi Online TV, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, na kualika tena katika vipindi vyetu pendwa kabisa bora, katika kipindi chetu kikubwa ambacho kazi yake kubwa ni kukupa ilmu, kukuzindua wewe mwanadamu na kukufundisha baadhi ya mambo ambayo mengine ulikuwa uyajui, mengine unayajua, tunakukumbusha ili lengo na madhumuni uweze kuwa katika hali ya salama na amani katika afya na maisha yako kwa ujumla wake kabisa. Kwani maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa mazuri ni mtu kuwa na afya iliyokuwa bora, afya njema kabisa katika maisha na afya yako kimwili. Haya yote utayapata hapa Jamaatul Khairi Online TV, tukiwa sambamba na Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, Abu Abdurrahmani Suyuti. Sheikh Yusuf wa Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, natumai bukheri wa afya shekhe, hususan katika mtiririko huu wa janga hili la ugonjwa wa CORONA.
Alhamdulillah.
Naamini Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni miongoni katika bado wenye afya njema.
Sahih.
Na utatugea siri yake ni una siri gani Sheikh Yusuf wa Diwani?
Tayib.
Kwa sababu tunaambiwa wanachuoni ni warithatul anbiya, wanavioni nyinyi ni mawarithi wa mitume. Sasa mna habari nyingi sana, lakini kwanza siku ya leo Sheikh Yusuf wa Diwani, tukiwa tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu, nilikuwa naomba kwa niaba ya mtazamaji wetu mpenzi anayefuatilia darasa zetu, anayefuatilia Jamaatul Khairi Dua Center, anayefuatilia Jamaatul Khairi TV Online, tunaambiwa Sheikh Yusuf wa Diwani kiafya, kisayansi na hata madaktari wa sasa na hata katika nchi yetu ya Tanzania, mawaziri wetu, viongozi wetu pendwa, rais wetu, kwamba kumbe katika masala mazima ya amradhi, maradhi ya mlipuko wa majanga haya, kumbe huwa yanaanzia mbali sana.
Naam. Tayib. Sahih.
Kumbe vipo baadhi ya vyakula tunaambiwa ambavyo tukila vyakula hivyo vina uwezekano mkubwa wa kuweza kutunusuru na maradhi ya mlipuko, hususani balaa hili la ugonjwa wa CORONA. Hii tunaizungumzia kibiolojia, kikawaida. Vipi ndani ya Qur'ani na wanasayansi na wanachuoni na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje Sheikh Yusuf wa Diwani katika vyakula hivi tunavyovila? Vyakula gani tule na vyakula vinakwenda kufanyaje ili kuweza kuondoa hii COVID-19? Sheikh Yusuf wa Diwani.
Sawa. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Naam.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Akhi Sheikh Yusuf na Makate kama ilivyo kawaida yake ameuliza swali ambalo naamini pia kwa watu wengi katika wakati wa sasa, hasa wakati huu wa mabalaa ya virus hawa CORONA, pia watu wengi watakuwa wamekaa macho sana kutaka kujua, je, majibu ya swali hili yanakujaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, Bila shaka kuna vyakula ambavyo vilivyoelezwa ndani ya Qur'an. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akavitaja baadhi ndani ya Qur'ani. Na vipo vyakula ambavyo vilivyotajwa kwa kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, na vimefanyiwa tafiti na maarifa ya hali ya juu, vikaonekana vina uwezo mkubwa sana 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 iwapo kama mwanadamu atavitumia kwa utaratibu wake, basi ataweza kutengeneza vizuri chembe chembe kinga katika mwili wake, na hivyo chembe chembe hizi zitakuwa na uwezo wa kupambana na baadhi ya bakteria wal virusat na baadhi ya virusi, wakiwemo hawa virusi wanaitwa virusi wa corona.
Allahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Ya corona. Naam.
Kwa hiyo kwa mazingira kama haya, biidhnillah, nataka nijibu swali lako.
Naam, Sheikh.
Kwanza kabisa, kabla sijaanza kuvitaja vyakula hivyo, ni vyakula gani na vyakula gani, kwanza nimfahamishe ndugu yangu mtazamaji wa channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair Online TV.
Naam.
Bila shaka biidhnillah tuanze kutazama kwa uchache Jihazul Manaa. Jihazul Manaa maana yake ni system, ile sistimu nzima ya masala ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Ile system ipoje? Nitaeleza kwa uchache, alafu tutakuja kuingia katika vyakula vilivyo bora, ili mimi pamoja na wewe tufanye wingi sana wa kula vyakula hivi, basi corona itapita mbali sana nasi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Tabaraka wa taala. Naam, tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yuaddu jihazul manaa fi ljismi jihazan muaqadu lmurkab wa yasilu ila mukhtalifi anhai ljismi. Kitaalamu na kimaarifa tunasema yuaddu jihazul manaa, imefahamika na kutambulika ya kwamba chembe chembe kinga, yani katika suala zima la system ya chembe chembe kinga fil jismi, katika mwili wa mwanadamu, jihazan muaqada tarkib, ni chembe chembe ambazo bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa, zinaambatana na baadhi ya vitu vingine katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Wayaslu ila mukhtalifi anhai ljismi, na zinafika katika sehemu zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Watakmun wadhifatuhu lasasiya fi taqlili khatari lisabat biludwa, kwa mazingira kama hayo zinafanya kazi na mapambano yalokuwa makubwa mno ya kupunguza hatari ambayo inaweza kumtokea mwanadamu, hasa kutokana na mashambulizi ya bakteria au virusi hatari ambavyo vinaweza kumsibu mwanadamu. Kwa hiyo sistimu nzima ya chembe chembe kinga ikiwa iko vizuri, basi ina uwezo wa kukamata wale virus wanaoingia katika mwili wa mwanadamu na kuwaua kabla ya wao kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu.
Naam. Naam.
Kama yahtawi hadha aljihazu ala al-a'dha, kama jinsi ambavyo tunafahamu ya kwamba sistimu hii ya masala mazima ya chembe ya kinga katika mwili wa mwanadamu, bila shaka sistimu hii imeandaliwa katika viungo vyote vya mwanadamu, wal khalaya wal ansija, na katika zile chembe chembe pamoja na organs zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu na tishu inayopatikana katika mwili wa mwanadamu, wal proteinat, na protein mbalimbali ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Tunasema allati tusahimu maa fi muqawamati alkainati almumridati almusabbibati liludwa walamrad.
Naam.
Tunasema ambayo bila shaka huungana kwa pamoja, hushirikiana kwa pamoja katika kustopisha baadhi ya vimelea hatari vinavyoweza kusababisha maradhi au baadhi ya bakteria ambao wanaweza kusababisha maambukizi hatari kalfairusat walbakteria, kama virusi pamoja na bakteria, wal ajsami alghariba, na baadhi ya vijidudu visivyokuwa salama katika miili ya mwanadamu. Allah amejalia ndani ya mwili wa mwanadamu kuna system maalum, ikiwa ni ulinzi uliokuwa bora ya kuulinda mwili wa mwanadamu Kutokana na baadhi ya virus pamoja na bakteria, lakini kadhalika na ajsamul ghariba, yani kitu kipya kinachoingia katika mwili wa mwanadamu. Kwanza zile chembe chembe huwa kama unavyoona wanajeshi vile wanavyoshambulia ili kumaliza tatizo hilo kabla halijaleta madhara katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa mazingira kama hayo sasa tunasema wa minal jadiri bidhikri, na katika jambo ambalo linaloshangaza katika yanayotajika, anna tanawula ba'd al-at'ima, ya kwamba ulaji wa baadhi ya vyakula min sha'nihi an yusahima fi tahsini almanaa. Katika mazingira kama hayo baadhi ya vyakula vina nafasi iliyokuwa bora sana ya kuungana kwa pamoja na kutengeneza vyema zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Tunapata hapa kuna vyakula vilivyo bora kabisa ambavyo kwavyo vyakula hivyo vinatengeneza chembe chembe kinga iliyokuwa bora kabisa katika mwili wa mwanadamu. Kwa mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau mimi na al-akhi Sheikh Yusuf na Makate na wewe ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hilo kuwa bora kabisa Jamaatul Khair TV Online, biidhnillah, lau utafata utaratibu huu, corona kwako lazima ipite mbali sana biidhnillah.
Naam. Naam. Unamwambia corona bye bye.
Sahih.
Naam.
Sasa hapa nataka niende kwa haraka haraka, al-at'imatul ghaniyat bi vitamin E, bi vitamin G.
Naam Sheikh.
Yani kadhalika vyakula ambavyo bila shaka vimesheheni, vina utajiri wa vitamin G.
Naam.
Vitamin G.
Jim. Tayyib.
Yani kwa maana katika lugha zenu mnasema vitamin C. Katika hali za namna hiyo, vyakula vilivyosheheni utajiri wa vitamin C ni kiboko katika virus corona na baadhi ya virus nyingine na bakteria biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Nyingine wa taala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya mimi nitakwenda moja kwa moja haraka haraka kwenda katika vyakula hivyo. Sitaki hata kupoteza muda, manake hapa ningepita katika kueleza namna hizo vitamins, yani vitamin C inafanyaje, utendaji wake upoje katika mwili wa mwanadamu.
Allahu akbar. Vipi katika mwili
Lau kama tutafanya hivyo, maana yake itabidi sasa tuchukue muda wa kutosha sana katika mazingira kama haya.
Wa kutosha. Naam. Naam Shekhe.
Minal at'imati alghaniyat bil vitamin Jim, katika vyakula ambavyo vina utajiri wa vitamin C biidhnillah, alfawakihatul hamdiya, tunasema ni matunda yenye asili ya ukakasi au mnasema ugwadu, uchachu, mfano labda limao vile, sahihi, aiwa, watamatim, lakini kadhalika na nyanya hii tamatim, nyanya nyanya hii nyanya hii mnakatakata na kupikia chakula ile alahmar, nyanya ile nyekundu ile nyanya pia Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina utajiri wa kutosha wa vitamin G, yani vitamin C.
Jim C. Uchachu au uchachu. Ukakasi, ugwadu, uchachu. Naam. Tamatim. Nyanya hii. Nyekundu. Naam. Allahu akbar. C. Naam.
Sasa mwanadamu anapochukua ile nyanya akaikatakata vipande, alafu akatafuna ile nyanya, ina nafasi bora ya kutengeneza mwili, kwa sababu ina tabia iliyokuwa bora sana ya kutengeneza chembe chembe kinga kuwa vizuri na kuwa na nguvu. Hivyo kwa yoyote yule ambaye atakayefuata ulaji huu wa vitu hivi, mimi namwambia biidhnillah, kama ana corona, corona itaondoka, na kama hana, mwili wake utakuwa na kinga za kutosha ili kunusurika kutokana na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tosha. Naam. Naam.
Lakini kadhalika walbatata alhulwa, na kadhalika viazi vitamu.
Ala.
Viazi vitamu. Unajua, naona unashangaa Sheikh Yusuf na Makate.
Manake nimetoka kwenye ugwadu na uchachu na ukakasi, sasa tumekuja kwenye viazi vitamu.
Tayib, naam, sahih. Batata, viazi vitamu. Aiwa, albatata alhulwa, kwa maana viazi vitamu.
Naam Sheikh. Naam, vitamu. Naam.
Najua inawezekana watu wakawa wanashangaa, je, hii inakuwaje? Naam, bwana mkubwa al-Imamu al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-ilzam.
Naam.
Anasema sifa ya ilmu ni wewe pale unapojua jambo, ndo sifa ya ilmu.
Jambo.
Inawezekana kila siku ukawa una kitu kipo mikononi mwako, kipo katika milki yako, lakini ukawa hujui.
Hujui thamani yake.
Kwa kuwa hujui, basi inakuwa ni hatari sana.
Naam.
Lakini kuna kitu kimoja kabla ya kuingia kuanza kudadavua kitaalamu na kimaarifa.
Naam Sheikh.
Unajua Kuna kitu kimoja kinarani sana katika akili za watu.
Watu. Naam.
Hicho kitu kinachorani katika akili za watu ni katika hali ifuatayo. Kuna watu wanasema kuna mataifa makubwa kama vile mataifa ya China vile, Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine makubwa kabisa.
Naam. Marekani, Duniani.
Je, kama wao wameshindwa kupatikana kwa dawa, je, Afrika huku itawezekana kweli?
Itawezekana kweli? Itawezekana kweli?
Hizi ni akili ndogo sana. Yaani mtu ambaye ana fikra za namna hii, huyo ana akili ndogo mno.
Ndogo.
Kwa nini mimi nasema hivyo? Mmoja katika wasemi anasema katika maneno mazuri tu, maneno ya hikma na maneno ya busara, huyu bwana anasema ihdhar min alkaidi aldhaifi, chukua tahadhari sana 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 kutokana na vitimbwi vya kilichokuwa dhaifu au mtu aliyokuwa dhaifu.
Naam. Dhaifu.
Ogopa sana, usiseme huyu dhaifu bana, hawezi kunifanya chochote.
Usimdharau kwamba huyu kwa kuwa ni mdogo hawezi kunifanya chochote huyu.
Usimdharau. Usidharau katika hali za namna hiyo. Kwa nini?
Naam.
Kad tamutu al-afai min summi al-aqarib.
Allahu akbar.
Mara kadhaa tunaona mara ngapi anaweza akafa nyoka kutokana na sumu ya nge tu. Nge ni mdudu dhaifu ukimfananisha na nyoka, na sumu ya nge na sumu ya nyoka ukifananisha, sumu ya nge ni sumu dhaifu kabisa, lakini nyoka anaweza kufa kutokana na sumu ya nge.
Na nyoka. Nyoka dhaifu, naam. Anakufa kwa sumu ya nge.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba usidanganyike na ukubwa wa dola fulani kwamba wao ndio wanaweza, ukajidogosha wewe kwamba ni mtu usiyeweza.
Wewe
Wewe utakuwa akili yako kidogo.
yani ukajidhalilisha wewe kwamba ni mtu usiyeweza, kumbe unaweza.
Aiwa. Sahihi kabisa. Na ndio mmoja akasema, anasema yajidu aljabbanu 36 atwaran, ya kwamba mtu mwoga anaweza akawa na mbinu 36 akawa anazo katika kujitetea, lakinahu yakhtar wahid, lakini tatizo lake huwa anachagua mbinu hii, wahiya alfirar, nayo kukimbia tu ndo mbinu yake kubwa, anaona inafaa.
Naam. Mmoja. Hiyo mbinu ya mtu mwoga hiyo.
Mtu mwoga yani anaweza, aiwa, moja tu kila siku, mbinu yake kila siku yeye ni kuchagua mbinu moja tu ambayo ni mbio, ndio mbinu ambayo kwake anaona maridhawa kabisa.
Ana mbinu 36 lakini anachagua moja tu ya kukimbia tu. Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu mbinu zao ni hizo, kwamba kuona labda mataifa fulani yakisema kwamba tumepata dawa, hiyo ndo sawa sasa, lakini yakisema mengine hasa ya huku kwetu Afrika yanaonekana labda upuuzi na mfano wa namna hiyo.
Tayib.
Sasa mimi nataka nikupe vyakula na wewe nenda kwa wataalamu na watu wenye maarifa, vifanyie utafiti na uchunguzi hivi vyakula ninavyovitaja, wallahi utasema haya yanayosemwa na mashekhe zangu hawa wa Jamaatul Khairi TV Online ni mambo 100% hayana mushkil hata kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Khairi, naam. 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 Na hapo Gogol Bahari, Sheikh Yusuf wa Diwani, Abu Abdurrahman Suyuti, kabla haujataja hivyo vyakula, napenda nimuongezee nyama kidogo, mpenzi mtazamaji, nimkumbushe, unakumbuka maneno ya Sheikh Yusuf wa Diwani aliposema kwamba yule panya alishawahi kumuua simba.
Ya salam. Naam. Yalla. Tayib. Sahih.
Panya yule alishawahi kumuua simba.
Kumuua simba, sahih.
Na sasa usijidhalilishe kwa mataifa makubwa, kujidharau eti kwa sababu wewe ni taifa dogo, au kujidhalilisha sana kwa mtu ambaye kwako ni mfalme au kwako ana uwezo, wewe ukadhalili sana.
Naam.
Hapana, yawezekana wewe ukaona jambo kubwa kubwa kabisa ambalo yeye hatarajii hata kulipata katika maisha yake.
Mmoja anasema katika wasemi wataalamu, anasema kullu man lahu al-kubra lahu sughra, yani kila ukimwona mtu ana jambo kubwa basi jua kabisa analo dogo, ambalo hilo dogo alokuwa nalo yeye kwa mwingine atakuwa ni kubwa zaidi.
Naam. Dogo. Ni kubwa zaidi.
Yani siku zote ukijiona wewe una pesa sana, maana yake kuna kitu utakuwa umepungukiwa.
Naam. Naam.
Yani ndio iko hivyo, kuna kitu ambacho kwako kitakuwa hakuna, alafu kwa yule ambaye hana pesa atakuwa anacho.
Ni kweli.
Mfano mara nyingi sana tunaweza tukaona wa kam min ghani, tunasema ni mara ngapi min thari, yani huyu tajiri wa watu anasema lam yanam min shiddati alam, halali kutokana na maumivu anayoyapata kwa maradhi aliyokuwa nayo.
Naam.
Lakini wa kam min faqirin, lakini ni mafakiri wangapi tunamuona sahihin, tena alokuwa mzima asokuwa na maradhi, nama min ghairi illa, yani amelala vizuri kabisa. Wewe umekosa usingizi ambacho ni kitu bora na pesa zako unazo, lakini maskini.
Hana pesa ila akapata usingizi ni kitu bora. Ndio maana nasema katika mazingira kama haya.
Usingizi mzuri kabisa. Hiyo Sheikh Yusuf wa Diwani unanikumbusha maneno ya almarhumu babu yangu Mzee Saidi Muhammad Mkumbavu.
Naam, naam, naam.
Unamkumbuka wewe almaarufu Qasirun.
Aywa, Alqasir, Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa maskanahu fil janna. Babu yangu huyu alishai kusema ni yani tajiri kweli, ana akili.
Allahumma amin.
Hela anazo. Mimi nakusa maana najua sisi tumezaliwa katika familia maskini Sheikh Yusuf Diwani ndio tumekulia katika maisha hayo.
Sahih, sahih. Tayib.
Sasa alikuwa babu, mvua zikinyesha huwa anakusanyaga mchanga kutoka bondeni, anakuwa na mchanga mwingi.
Sahih.
Alafu anaangalia ule mchanga anatikisa kichwa anasema yani tajiri kweli afa. Ana hela lakini anatoa hela zake eti anakuja kununua mchanga.
Kununua mchanga.
Naam Sheikh, tuendelee.
Tayib. Biidhnillah tunasema albatata alhulwa na viazi vitamu ni katika vyakula ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna kiwango cha kutosha kabisa cha vitamin J, kwa maana vitamin C.
Ndio. Naam, vitamini C. Naam.
Wal farawila, na zile farawil. Farawil ni zile wanaita strawberry, matunda yale strawberry yale.
Strawberry ndio.
Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna vitamin J, kwa maana vitamin C.
C. Naam. C.
Wal fulful arrumi wal akhdar wal ahmar. Lakini kadhalika na pilipili zile zinazoitwa pilipili hoho, yale mapilipili makubwa yale, aiwa, ya rangi ya kijani yale, yana mambo yana Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia ndani yake yana vitamin C.
Makubwa yale. Hoho zile. Yana mambo yale. C, naam.
Lakini kadhalika walkarnab na zabibu pia, zile zabibu mnaona zinalimwa Dodoma, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake zina vitamin C.
Naam. C, naam.
Haya ni katika mambo ambayo sasa nataka nidadavue kitaalamu na kimaarifa.
Naam.
Pamoja na vyakula hivyo ambavyo nimevitaja hapo mwanzo, sasa nakwenda kuvitaja vilivyotajwa na kiongozi wa umma, alafu nitataja vilivyotajwa ndani ya Qur'an.
Allahu akbar. Mpenzi mtazamaji wa Jamaatul Khairi, sasa hapo unatakiwa ukae vizuri kabisa, vizuri na makini, kwa sababu haya darasa hizi wanasema mwenye kuandika ndo amehifadhi.
Tayib.
Wakati shekhe anakuwa anaendelea na wewe unafuatilia kweli Jamaatul Khairi vizuri, na wewe vile vile ukawa unaandika hivi vitu, ukawa unaandika kutoka kwa Shekhe Yusuf wa Diwani, kwa sababu mara nyingi Shekhe Yusuf wa Diwani miongoni katika mashekhe wakubwa ambao wanazungumza mambo ambayo kuyapata kwake kwa elimu za chini chini hivi katika Uislamu ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo vizuri unafuatilia na unaandika habari hizi, kwa sababu sasa anaingia katika kauli za Mtume swalla salam, aloyataja Mtume, aloyataja Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani. Naam Shekhe, endelea.
Tayib. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nitaanza kwa kitu kinachoitwa athaum.
Athaumu.
Athaum kwa maana kitunguu thaumu, ambacho kitunguu thaumu hiki amekitaja Bwana Mtume Muhammadin katika hadithi zaidi ya 8.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amekitaja kitunguu kwa faida zake. Sasa sikiliza kitunguu kwa mujibu wa alulama wal abhathu alilmi, watafiti na wataalamu wa masala ya kiilmu, na hata ukienda kumsoma Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i ad-Dimashqi, na mkusudia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, bwana mkubwa huyo anasema, tunasema yahtawi thaumu ala murakkabil alisin.
Allahu akbar. Naam, ya Jauzia mwenyewe. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kitunguu saumu kina murakkab. Murakkab maana yake ni vitu vilivyoshikana shikana.
Shikama, shikama.
Al-alisin, aina ya homoni inaitwa alisin. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika kitunguu thaumu.
Saumu.
Wa huwa mudaddun hayawiyun qawiyun, na kwa mazingira kama hayo hii homoni inaitwa al-alisin. Ni moja katika antivirus ambayo ina uwezo wa kupambana na kuua virus na yenye nguvu mno. Yufrizu inda madghi au tahni habati thaum. Na hii alisin inapatikana pale ambapo wewe mwanadamu unapochukua punje ya kitunguu ukaitafuna, au unapochukua punje ya kitunguu ukawa unaitwanga, yale maji maji unayoyaona yanatoka katika kitunguu thaumu, ndiyo inapatikana ndani yake kitu kinachoitwa al-alisin.
Allah.
Ni aina ya homoni ambayo ilikuwa bora kabisa, ambayo ina uwezo wa kupambana na kuua baadhi ya virus, kwa sababu inakwenda kutengeneza katika mwili wa mwanadamu Vitamin C biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Waqad ashaa istikhdamu thawmi kamudadi lilbakteria wa amil mudadi lilfitriyat wa muaqamu bilidafati ila annahu qad yusahimu fi tanshiti jihazi almanaa limusaadatihi ala muqawamati ba'd alfayrusat walkainati alhayyati aldaqiqa.
Tayyib.
Ulama wanasema waqad shaa istikhdamu thaumi kamudadi lilbakteria, zimeenea sana taarifa na taaluma ya matumizi ya kitunguu thaumu ya kwamba ni moja katika kitu ambacho kinachoshambulia na kuua bakteria, wa amilu mudadi lilfitriyat, na ina uwezo mkubwa wa kuua vijidudu, wa muaqam bilidafati ila annahu, lakini kadhalika vile vile na kutengeneza kinga iliyokuwa bora katika mwili wa mwanadamu, bilidafati annahu qad yusaimu fi tanshiti jihazi almanaa. Kadhalika vile vile imeonekana ina nafasi kubwa mno ya kutengeneza nishati katika chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu, limusaadati ala muqawamati baadhi alfayrusat walkainati alhayati daqiqa, ili kumsaidia mwanadamu katika kusimamisha na kustopisha madhara ya baadhi ya virusat, virusi, walkainati alhayati daqiqa, na viumbe vidogo vidogo ambavyo visivyoonekana katika jicho la kawaida. Kwa hivyo basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kitunguu thaumu iwapo utakuwa na tabia ya kutafuna, kina uwezo bora kabisa wa kutengeneza vitamin C, na hivyo itakuwa na uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza kinga iliyokuwa bora kabisa katika mwili wa mwanadamu. Waqad ashara majalla, lakini kadhalika limeelezea gazeti linaloitwa Journal of Immunology Research ambalo ammi katika mwaka wa 2015 ila anna thauma yamtaliku khasaisun manaiya, kwamba kitunguu thaumu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kina uwezo wa kumiliki khasais, siri maalum na baadhi ya murakibat zenye kuweza kutengeneza chembe chembe kinga, wa mudhadat lililtihabat, lakini kadhalika na kuondosha maradhi nyemelezi, mimma yumkinuhu min almusaadati ala taghyiri tarkib asaitokinat, katika hali ambayo ina uwezo mzuri kabisa wa kuweza kusaidia na kubadilisha mifumo wa mwili, hasa katika aina ya homoni zinaitwa acytokinat almuhridat ala aliltihab, ambazo kanuni yake huwa zinafanya uzembe katika kupambana na baadhi ya maradhi. Sasa iwapo mtu atatumia kitunguu thaumu, ina nafasi bora ya kutengeneza vitamin C katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kufanya mwili wa mwanadamu kuwa na uwezo wa kuweza kupambana na virus biidhnillah, bilidafa ila tanshiti alkhalaya almanaiya, moja kwa moja na kutengeneza nishati katika zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu. Hii ni kitunguu thaum biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha pili ni zanjabil. Zanjabil ni tangawizi.
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza tangawizi ndani ya Qur'ani.
Tayyib.
Ameeleza vizuri kabisa kwa wale watu ambao tutakaopata fursa ya kwenda kulabata peponi Maana nami ni mmoja katika tutakao kwenda kulabata peponi.
insha Allah.
Allah ajalie kauli yangu iwe hivyo insha Allah, nawe pia unanitazama, Allah ajalie mambo yawe hivyo.
Mmoja ni wewe wa kwanza, mimi wa pili.
Mashaallah.
Mtazamaji awe watatu insha Allah.
Mashaallah.
Naam.
Inshallah. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kana mizajuha zanjabil, ya kwamba kinywaji ambacho atachokunywa katika pepo yake Allah ni kinywaji kinachotokana na zanjabil, kwa maana tangawizi.
Naam.
Hii tangawizi nayo katika mwaka wa 2013 tafiti zimebaini ila anna zanjabila yusahimu fi tahsini nisbatin kabirati min alhalati sihiyati almardiya, kwamba imeonekana ina uwezo mkubwa mno wa kutengeneza chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, na hivyo kumfanya mwanadamu kunusurika na kupata afya na kuondokana na maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na bakteria au virus kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nadharan likhasaisihi almanaiya walmudadati lililtihabat.
Lakini kadhalika na imeonekana zanjabil ambayo iliyotajwa ndani ya Quran imeonekana ina uwezo mkubwa wa kutengeneza chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu na kupambana na zile iltihabat, baadhi ya maradhi nyemelezi.
Ya Qur'an. Naam.
Wabitali fa innahu qad yukhaffifu alami aladalat mumarasati riyadi shadid baada mumarasati riyadiyati shadida, ina uwezo mzuri kabisa wa kupunguza maumivu yaliyo makali mno katika mwili wa mwanadamu, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani ya tangawizi kuna mambo ya kitaalam kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini chakula cha tatu, alkarkamu, ukwaju.
Alkarkam.
Karkamu, ukwaju. Yuaddu alkarkumin almaddatu alfaalat fi alkarkami, ndani ya ukwaju kuna aina ya homoni inaitwa karkumin.
Naam.
Karkumin hi almaddatu alfaala, ni kadhalika ni mada ambayo ina utendaji wa hali ya juu fil karkami, katika ukwaju, haithu innahu yartabitu bil maadini thaqila, kwa sababu ndani yake Allah amewekeza kuna maadini mazito yanapatikana ndani ya karkam.
Naam.
Maadini mazito. Maadini hayo kama vile maadini yafuatayo. Kuna maadini yanaitwa alkadimiyum. Alkadimiyum ni aina ya maadini yanayopatikana katika karkam.
Katika ukwaju.
Warasasa, na maadini ya risasi ni maadini yanapatikana katika karkam.
Katika ukwaju huo.
Litafifi min summiyatiha, kwa ajili ya kupunguza ule ukali wake, sumu yake. Mimma yusahimu fil muhafadhati ala sihhati dimaghi. Kwanza, moja katika kazi ya ukwaju ni kuhifadhi na kulinda afya ya ubongo wa mwanadamu.
Subhanallah.
Yani hata wewe kama kuna mtu ana matatizo ya shoki ya ubongo, pia ukwaju una nafasi nzuri ya kumlinda na kumsaidia huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri ya kuweza kumsaidia wa ta'ala. Naam.
Kama yamtaliku alkarkamu khasaisun mudadat lililtihabat walmikrobat, kama jinsi ambavyo imefahamika na kutambulika ya kwamba ukwaju una uwezo uliokuwa mzuri kabisa ya kuondosha maradhi ambayo ni nyemelezi pamoja na bakteria na vijidudu, wa yathbut min amalia takathuriha, na kadhalika hustopesha ile suala la kuzaliana yani virusi au bakteria katika mwili wa mwanadamu.
Mwili wa mwanadamu.
Ukwaju unastopisha hiyo hali, yani virus visizaliane, vijidudu visizaliane katika mwili wa mwanadamu. Ina uwezo wa namna hiyo, mimma yusahimu fi tahsini almanaa. Kwa mazingira kama hayo, imefahamika na kutambulika ya kwamba ukwaju una uwezo bora kabisa wa kutengeneza vyema chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, wa qudrati ala muqawamati aludwa, na ina uwezo mzuri kabisa wa kustopisha mashambulizi au maambukizi ya baadhi ya virusi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika tunakwenda katika chakula kingine, al-asal. Nimesema nakwenda haraka haraka, haya mambo yana undani wake.
Naam, tayib. Yana mipango mingi sana ndani.
Tayib.
Naam.
Tunasema hii asali nayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Qur'an.
Taja ndani ya Qur'ani. Tayib.
Nasema ya'taqidu al-ulamau anna al-adida min al-fawaid as-sihhiyya allati yahmaluha al-asal ta'udu limuhtawahu min mudad al-oxide. Lakini kadhalika wanasema ulama na watafiti anna al-adida min al-fawaid as-sihhiyya, ya kwamba faida nyingi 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 mno ambazo za kiafya zinazopatikana katika asali, allati yahmiluha al-asal, ambayo inapatikana ndani ya asali, taudu limuhtawaha min mudadat oxide. Kwanza asali ina tabia ya kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Hii asali ina tabia ya kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu.
Allahu akbar. Naam.
Lakini ndani yake kuna mawadu annabatiya athanawiya.
Naam.
Kuna mawadu annabatiya athanawiya, kuna asili ya mimea katika mfumo wa klasi namba 2.
Naam.
Wal falafonoid, lakini kadhaa kuna falafonoidat zile, wa hamdu al asco raibai. Kadhalika kuna aina ya asidi inaitwa al-asco raibak ambayo inapatikana katika asal.
Naam.
Wallati tatawaffaru jami'uha fil asali tabi'i, vyote hivi ambavyo tulivyovitaja vinapatikana katika asali halisi katika mazingira kama hayo.
Naam. Naam.
Sasa nini maana ya uwepo katika mazingira kama hayo? Kitaalamu ulama wanasema kwa mazingira hayo asali ina uwezo mzuri kabisa wa kuondosha al-ajsami al-mudada wal khalayat al-hadhiya, ina nafasi bora ya kuondosha baadhi ya vijidudu vilivyo hatari, lakini kadhalika.
Ina uwezo uliokuwa bora kabisa ya kuzitengeneza zile chembe chembe kuwa bora kabisa, kwa sababu ina uwezo wa kutengeneza alhamdiyatu nawawi, kwa maana ile asidi yenye asili ya nyuklia ambayo ina uwezo wa kupambana na hatari mbaya kabisa ya bakteria na vijidudu katika mwili wa huyu mwanadamu idhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika chakula chingine allaban, maziwa.
Maziwa. Naam.
Maziwa nayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani. Anasema labanan saighan, anasema labanan khalisan saighan lisharibin. Anasema Allah amejaalia katika matumbo ya wanyama yanatoka maziwa tena yaliyo matamu na mazuri yenye manufaa kwa yoyote yule ambaye atakayekunywa maziwa. Allah ameyasema haya katika Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya asharat murajaatu nasharatiha majalla, imeashiria imeeleza gazeti ambalo linaitwa The American Journal of Clinical Nutrition imeeleza ammi katika mwaka 2000 ila anna ziyada tastilaki laban, yani mwanadamu anapokuwa na utaratibu wa matumizi ya maziwa, wa bikhasata lada alfiat, yani hasa hasa katika makundi ya watu allati tuani min naqsi almanaa, wale ambao walosibiwa na matatizo ya kuwa wana tabia ya kupungukiwa na chembe chembe kinga, mithlu kibari sin, mfano watu wenye umri mkubwa wakajiwekea utaratibu wa kuwa wanakunywa maziwa mara kwa mara.
Naam. Naam.
Kad yunashitu min alistijabati almanaiya, hii ina uwezo mzuri mno wa kumfanya huyu mtu mwenye umri mkubwa mwili wake kujitengenezea chembe chembe kinga, mimma yarfau bidaurihim min muqawamati aljihaz almanai. Katika mazingira kama hayo, ina uwezo mzuri wa kutengeneza mazingira yalokuwa bora ya kustopisha madhara yoyote ya virus ambao wanaweza kwenda kushambulia katika sistimu nzima ya chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa huyu mwanadamu, kaludwa, kama vile maambukizi, waribu, hata masala ya pumu.
Naam.
Maziwa yana nafasi nzuri iwapo utajiwekea utaratibu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wama tazalu hunaka haja lilmazidi min ad-dirasat hawla at-ta'thir, na hakukuacha kuwa na haja. Ukisikia wama tazal, hakukuacha kuwa na haja. Watu wa fani ya nahwu wanasema hii ni fi'il, ni fi'lu mad, ni fi'lu tufidu al-istimrar, ni kitendo ambacho kinachofidisha kuendelea.
Kuendelea
Maana yake watu hawakuacha kuwa na haja, kwa maana uko zamani, hapa sasa hivi na uko mbele, bado wana haja
na hawatoacha na kuendelea, hawatoacha. Naam.
lilmazidi min ad-dirasat, ya kufanya ziada ya darsa mbalimbali, haula ta'thirihi, katika kuelezea faida na taaluma kubwa iliyo ndani ya asali, kama asharat dirasat mukhbaria, kama jinsi ambazo darsa zilizofanyika katika maabara na sharatiha majalla zilioelezwa na gazeti linaloitwa Nutrition Ammi katika mwaka 2017, ila anna istihlaka labani alladhi yahtawi ala probiotika, yani kwamba asali katika maziwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia imehifadhi ndani yake kuna aina ya hormone inaitwa alprobiotika, mithlu alasiya allabaniya yaumi qad yarfa min mustawiyati alkhalayati alfatikati altabiiya. Kwa kuwa na hormone hii ina uwezo wa kunyanyua, wa kuongeza katika mwili wa mwanadamu chembe chembe zenye uwezo wa kupambana na virus, chembe chembe zenye uwezo wa kupambana na bakteria, chembe chembe zenye uwezo wa kupambana na kiumbe kipya kitachoingia katika mwili wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Tayib.
Wallahi haya tumeyaona, Qur'ani imetueleza, lakini ulama wal abhathu alilmi wanakiri haya. Na wewe tumia sana katika wakati huu wa mashaka ya virus corona, utaona muujiza wa haya tunayoyasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wal interleukin, kadhalika kuna aina ya hormone inaitwa interleukin wal ajsami almudadat, na ndani yake kuna vimelea maalum ambayo ni antivirus, mimma yusaidu ala tahsini aljihaz almanai, katika kitu ambacho kilichoonekana ina uwezo bora kabisa wa kutengeneza sistimu nzima ya kinga katika mwili wa mwanadamu.
Lakini kadhalika alloz, hizi zingine nitazitaja tu kwa haraka haraka.
Insha Allah Sheikh, hakuna shaka.
Lozi nayo pia imeonekana ina utajiri wa vitaminat wa duhuni sihi na mafuta yenye tabia ya kutengeneza afya. Idh yahtawi nisfu kubi minhu, yani nusu ya glasi ya loz ai ma yuqarrib, inayokaribiana na lozi ambayo isiyopungua 46. Yani lozi 46, yani punje zile za lozi zikiwa 46 kamila, duna kashriha, bila ya maganda yake.
Zalu.
Hizi zinakuwa zimehifadhi ala mi'ati min an-nisbati al-yawmiyya al-musi biha min vitamin H, inakuwa imehifadhi 100% ya kiwango kinachohusiwa kwa siku mtu atumie cha vitamin H au kitaalamu tunasema vitamin E, alladhi yuhafidhu ala sihhati aljihaz almanai, ambayo ina uwezo wa kulinda afya ya system nzima ya chembechembe kinga, wa yuqallil khatar alisaba binazlati albardi, na ina uwezo bora kabisa wa kuondosha mtu mwenye matatizo ya kuwa na mafua sana.
Naam.
Ina uwezo wa kuondoshea mbali, kama asharat dirasat nushrat fi majalla, kama jinsi ambavyo imeeleza darsa ambayo lilonukuliwa pia katika gazeti linaloitwa Immunology Letters, ambayo imeelezwa katika ammi mwaka 2010, anna laws, ya kwamba laws biqisharihi, pamoja na maganda yake, yamtaliku taathiran mudadan lilvirusat, imeonekana ni antivirus, kwa maana ni ambayo ina uwezo wa kupambana na virus ka virus herpes albasit, kama vile virus wanaoweza kwenda kushambulia katika ini la mwanadamu, wanaita hepatitis B pamoja na C. Wa yahsunu min almuashirat almurtabitat bilmanaa, lakini kadhalika kuna ishara nyingi katika laws zimeonekana zina uwezo wa kupambana vyema na kutengeneza chembe chembe kinga, mithlo mfano wa aina ya hormone inaitwa al-anthrofiron, ambayo ni muhimu sana katika suala zima la kutengeneza chembe chembe kinga na kuzifanya kuwa na uwezo uliokuwa bora wa kupambana na virus pamoja na hawa wanaoitwa bakteria biidhnillah.
Naam.
Lakini albatata alhulwa, viazi vitamu.
Vitamu. Naam.
Tahtawi albatata alhulwa ala nisbatin aliya min albita karotin. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amejalia viazi vitamu vina kiwango cha kutosha cha beta carotene almudad liloxide, ambayo kanuni yake ni kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Alladhi yaziduha billauni alburtuqali, yuzawiduha billauni alburtuqali. Hiyo beta carotene ndio ile ambayo unayoiona kiazi kimetengeneza kama rangi ya chungwa hivi, ile ndio beta carotene yenyewe inapatikana katika kiazi an-nasi, inakuwa inang'aa hivi. Walati tartabitu aidan bitazizi sihati aljihaz almanai, ambayo imeonekana pia inaungana na baadhi ya murakibati nyingine, hivyo kutengeneza afya ya sistimu nzima ya masala ya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Haithu tuaddu albatata alhulwa ghaniya li ba'd alvitaminat mithlu, na ndani yake imeonekana viazi hivi, viazi vitamu ndani yake vina utajiri wa baadhi ya vitaminat, mfano vitamin B1 imeonekana inapatikana ndani ya kiazi, wa vitamin B, wa vitamin G na vitamin C wal bir alvitamin, kadhalika na vitamin A imeonekana pia inapatikana ndani ya viazi vitamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Vitamin C. A.
Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, ashayul akhdar, chai ulioiandaa kwa kutumia mchaichai, chai uliyoandaa kwa kutumia mchaichai, hii nayo ina majambo makubwa, sitaki kwenda huko, elewa hivyo.
Tayib. Mchai chai. Mchai chai. Naam. Naam.
Hivi vyote nilivyovitaja ni vitu ambavyo lau kama utatumia kwa kula na utaratibu ambao punde nitakwenda kuueleza, utakuwa unatengeneza kinga ya hali ya aina yake. Wewe ambaye umesibiwa na virus corona, jaribu kutumia utaratibu huu. Wewe ambaye bado haujasibiwa na madhara haya, tumia utaratibu huu, mwili utakuwa uko very strong biidhnillah, utakuwa vizuri.
Naam.
Sasa natoa nasaha za mwisho katika kumaliza hili, nasaihun amma litakwiyat jihazil manaa, ya kwa maana nasaha sasa katika kuzifanya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu kuwa na nguvu ya hali ya aina yake.
Naam. Naam. Naam.
Nasaha yangu ni adamu tadkhin.
Naam.
Moja, achana na masala ya kuvuta sigara.
Ndiyo.
Tumia vyakula hivi, achana na masala ya kuvuta sigara, ni hatari Afya yako.
Usivute sigara, ni Hatari kwa afya yako.
Naam. Tanawul ghidha'i sihi yahtawi ala alkhadara walfawakih, lakini jitahidi sana kula vyakula vinavyotengeneza afya kama vile kula vyakula vyenye asili ya mboga mboga, mboga za majani, walfawakih, na baadhi ya matunda.
Mboga mboga. Naam. Matunda.
Jitahidi sana ikiwemo tango na mfano wa matunda hayo.
Naam.
Lakini tajannubil mashrubati alkuhuliya, jiepushe sana kunywa vinywaji vyenye kulewesha, yani vinywaji ambavyo ndani yake vinalewesha, epukana sana wakati unakula vyakula hivi.
Vinalewesha.
Lakini usinywe pombe.
Pombe, usinywe pombe. Usivute bangi, vyote vina vitu vinalewesha hivyo, vinaharibu mfumo.
Sahihi. Bangi nayo inalewesha, eh?
Bangi inalewesha, Sheikh Yusuf wa Diwani.
Hatari sana.
Kuna mtu alilewa bangi anashangaa kwamba anatoka nje, anasema nje hakuoni, anasema nje hakupo.
Du du, kalewa huyo, kalewa huyo.
Sasa kama nje hakupo, Sheikh, si kiyama, kashalewa huyo. Naam.
Khudhi alqistu alkafi min an-naum, lakini pata muda mrefu wa kulala, yani uwe na muda mzuri kabisa wa kulala, yani lala kwa wakati biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa kupumzika unalala. Naam.
Lakini itibau alkhutuwati sihia, lakini fata taratibu na maelekezo ya wataalamu wa afya, litajannubi lisabat biludwat, ili ujiepushe usije kusibiwa na maambukizi, kaghasli lyadain, kama vile tulivyoambiwa kuosha mikono mara kwa mara bistimrar, wa tabkhi lahmi jayyid.
Afya. Mikono. Naam.
Na wewe unaipenda kula nyama, hakikisha nyama inapikwa vizuri, inakuwa laini kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nzuri. Naam.
Lakini kadhalika taqlilu min mustawa dhaghti nafsi, lakini kadhalika jitahidi sana kuondosha msongo wa mawazo, yani kuwa na mawazo mengi sana, jitahidi kupunguza hiyo hali.
Naam.
Wakati unakula vyakula hivi, mwili utakuwa uko vizuri sana katika kupambana na virus biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hivi.
Lakini mumarasatu tamarini riyadhiya, kadhalika pia fanya mazoezi sana bintidham, kwa utaratibu maalum, mimma yusaidu ala tahakkum bilwazni wa tahsin jihaz almanaa, ni jambo ambalo litapelekea mtu kupunguza uzito, lakini kadhalika na kufanya zile yani system nzima ya kinga ikawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mwilini.
Ewe ndugu yangu, kula vyakula hivi tulivyokuambia mara kwa mara kwa wingi, jiwekee utaratibu huo, mwili wako utakuwa vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kuanzia hapo tunaweza tukamwambia corona, tuache kwanza, nenda katika mahala pengine, na wewe corona, bye bye biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Bye bye. Naam. Bye bye. Wa taala. Inshallah, shukrani sana Gogol Bahari Ibn Taymiyyah, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, huyu ndio Sheikh Yusuf wa Diwani. Ni miongoni katika mashekhe adimu sana wa kudadavua mambo kama haya ya magnesium, potassium, katika lugha hii yetu, hususan katika nchi zetu hizi. Nyinyi wengi mnafahamu haya mambo. Haya mambo makubwa ameyazungumzia. Mimi leo nimeshangaa ukwaju kumbe ni dawa mujarabu sana. Mimi nasema Sheikh Yusuf wa Diwani, yani kama katika dawa za corona ukwaju unahusika, kwa sababu ile ulivyosema tu kwamba pale ukwaju, tendo la kuweka tu kwanza, wewe unaona akili, masikio na ubongo, yani kama kuna kitu baada ya kuingia ukwaju katika ulimi tu, yani kama kuna vitu vinatoka.
Naam.
Sasa sidhani kama corona pale anaweza akakaa katika hali ile.
Vinafunguka, anaweza kukaa.
Jambo kubwa kabisa ambalo nakusisitiza katika husia wangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Jamaatul Khairi TV Online. Endelea kusubscribe, mpe taarifa jirani yako, ndugu yako na familia yako, ili muweze wote kuyapata haya. Na jambo lingine la mwisho kabisa nikwambie kwamba chukua tahadhari kama viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wa afya katika nchi yetu ya Tanzania na mataifa mengine huko, zimetolewa taarifa za tahadhari. Tahadhari ni bora sana. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Haya ameyazungumza Sheikh Yusuf wa Diwani, ukitumia
Anasema na anaweka nyama hapo kidogo. Anasema bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti ambaye ni kipenzi changu sana huyu bwana mkubwa, anasema ilam ya akhi anna al-ihtimaa khairun min shurbi dawai fi waqti maradhin, kwamba fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba kinga, kujikinga usipate maradhi ni kitu bora sana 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 kuliko kusubiria upate maradhi ndipo uanze kutafuta dawa ya kuweza kujitibu maradhi yaliyokusibu.
Suyuti, naam. Tayib, tayib, naam. Eti uumwe utadawa.
Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kuchukua tahadhari.
Tayib. Kabisa kabisa. Kwa hiyo kinga ni bora sana kuliko kusubiria tiba. Haya yafanyie kazi, amini mwenyewe kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kazi kubwa inayokwenda kufanyika katika mwili wako. Mwili wako utaimarika, corona mwenyewe akifika anadunda, anaondoka zake, kumbe wewe unalimao, Una ndimu, una kitunguu thaumu. Haya yote aliyozungumza Sheikh Yusuf wa Diwani sasa hivi na wanasayansi na wanachuoni wanafanyia tu, lakini haya ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea karne ya 7 haya yamezungumzwa mpaka hii tunasema karne ya 21. Inshallah leo tunaishia hapa, tusubirie katika mwendelezo mwingine. Endelea kusubscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.